Naam, mtazamaji wa Drama TZ na East Vines bwana, leo tuko na bidada hapa ambaye kiukweli historia yake ya maisha bila shaka itakuacha mdomo wazi, na ni historia ambayo kiukweli ya kusisimua sana. Baada ya kutupatia stori hiyo, tukaona ni vyema tukashare na wewe kwa sababu tunajua kabisa moja kwa moja kuna kitu hapa kitakufunza na pia vile vile itaimarisha hata imani yako katika swala zima la kuto kukata tamaa katika swala la kupambania maisha kivyo vyote vile. So bidada huyu bwana amekutana na mikasa mingi sana katika maisha yake kiasi kwamba ni imekuwa kama story fulani hivi ya kusisimua kweli kweli. So leo hapa atatuelezea mwanzo mpaka mwisho, na wewe pia utapata nafasi, fursa ya kufuatilia mwanzo mpaka mwisho, na pia utakuwa unaweka maoni yako kwamba imekugusa kiasi gani na vitu vingine kama hivyo. So yeye mwenyewe atajitambulisha na ataanza kutusimulia stori hiyo mpaka alivyoenda huko ambapo alipoenda kufanya kazi nchi za nje, kiasi kwamba yaliyomkuta huko bwana ni vitu ambavyo hata kuvisema havisemeki, lakini yeye mwenyewe ataelezea. Dada, habari sasa hizi?
Nzuri, za kwako?
Salama kabisa. Labda ungejitambulisha alafu tuambie mikasa jinsi ilivyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kwa jina langu naitwa Fatma Ramadhani, ni mzaliwa wa Singida. Umri wangu ni miaka 24. Nilifiwa na wazazi wangu nikiwa darasa la pili, umri wa miaka 8. Kwa hiyo nikawa nimechukuliwa na shangazi yangu akiwa huku Dar es Salaam. Nikaja kuishi huku, akanihamishia shule huku. Baada ya kunihamishia shule huku nikawa nasoma shule ya Mbuyuni. Kwa hiyo nikaanza pale nikasoma mpaka la saba. La saba bahati nzuri nikafaulu na nikaandikiwa kusoma sekondari ya Mbweni. Basi nimesoma pale Mbweni sekondari, nikawa nimefeli form 4. Kwa hiyo nilivyokuwa nimefeli, nikaona bora nisome kozi ya masuala ya kusuka, kwa sababu kusuka nilikuwa ninapenda. Basi nimesoma, baadaye nikawa nimefaulu ule mtihani wa kusomea kusuka. Basi nikaja huku mtaani pale Mwenge, nikawa nimepata sehemu ambayo ninafanya kazi ya kusuka. Basi nimefanya kazi pale kama miaka 2. Baada ya kufanya pale, wateja wakawa ni wengi, wakawa wanakuja. Kwa kweli nilikuwa silali njaa kwa sababu kipaji changu cha kusuka kilikuwa ni kikubwa sana. Kwa hiyo basi kuna mteja alikuwa ni wa kike, alikuwa anapenda sana kuja pale. Kwa hiyo mimi na yeye tukawa tumezoeana sana, ni zaidi ya rafiki. Basi akawa ameniuliza, hiyo kazi unayofanya umeridhika nayo? Nikamwambia nimeridhika nayo. Na kipato unachopata umeridhika nacho? Nikamwambia kipato nimeridhika nacho, lakini sio, yani ni masuala ya nani, ya matumizi yangu kinanikimu, lakini kimaendeleo bado. Akaniambia sawa. Akaniambia kwa hiyo ukipata kazi nyingine unaweza ukafanya? Nikamwambia ndiyo, naweza nikafanya kwa sababu nahitaji maendeleo. Akaniambia sawa. Basi kwa siku ile akawa ameenda, siku nyingine akawa amerudi. Alivyorudi akaniambia kwamba kuna kazi. Nikamwambia kazi hiyo kazi gani? Akaniambia, nikamuuliza kazi hiyo ni nchi za ni wapi kwanza, nchi gani? Akaniambia kazi hiyo ni Uarabuni. Nikamwambia Uarabuni?
Je, ni kazi gani huko ninayoenda kuifanya? Akaniambia kuna kazi za ndani. Nikamwambia sawa, je, wewe kazi gani unayoiona kwamba inaleta maendeleo kwa haraka? Akaniambia kwa kazi inayoleta maendeleo kwa haraka, yani ukiolewa kule Uarabuni, yani unakuwa umetoboa kimaisha. Yani wewe ndo unakuwa umefanikiwa sana, na kuolewa kwenyewe uolewe na mzee ambaye ana umri mdogo wa kuishi, hataishi siku nyingi. Nikamwambia sawa, sasa mimi nitaendaje huko? Elimu yangu ni ndogo, sijui Kiingereza, nikifika huko nitaongea vipi na hata na huyo mume huyo ninayetaka kuolewa naye. Akaniambia usijali, akaniambia utaenda kusoma kozi miezi 3, mimi nitakulipia ada. Basi nikamwambia sawa. Kweli nikatafutiwa hiyo shule ya kozi nikasoma miezi 3. Baada ya
Kozi gani?
Be?
Gani?
Kozi ya Kiingereza. Kwa hiyo nikawa nimesoma miezi 3, nikawa najua kuongea Kiingereza. Baada ya hapo nikahitimu. Nilivyohitimu akaniambia sawa. Kwa hiyo sasa kwa sasa hivi inabidi tufanye utaratibu wa pasipoti, cheti cha kuzaliwa na visa na kibali cha kwenda kukaa kule. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo akawa anafuatilia, baadaye tukawa tumefanikisha hilo jambo tu.
Labda huyu dada alikuwa yani yeye ilikuwaje ni akakutafutia wewe kazi, labda hujamuuliza kwamba imekuwaje amekuchagua wewe au inakuwa vipi yani?
Hapana, aliona tu uwezo wangu wa kazi, ndio maana akaniambia kwamba ninatamani na wewe utoke kimaisha, kwa sababu hiyo kazi unaoifanya mimi naona kama haitakuletea maendeleo, na mimi nikiangalia kweli maendeleo sina, ila tu hizi pesa ndogo ndogo za kunisaidia mahitaji yangu ninapata, lakini za maendeleo hakuna. Basi nikaona ni sawa. Alivyokamilisha na mimi sikumwambia mtu yoyote, nikasema nitaondoka kimya kimya, baadaye ndo nitawatafuta
Zako yani.
Ya ndugu zangu. Basi tukawa tumepanda ndege ya kwenda Uarabuni, na mimi ilikuwa mara yangu ya kwanza kupanda ndege. Kwa hiyo tukawa tumepanda tukafika mpaka uwanja wa Uarabuni. Tulivyoshuka pale, yule dada akasema utapokelewa na huyo, mimi itabidi nirudi Tanzania. Sasa yule dada kumbe yeye ni dalali. Kwa hiyo sasa yule dada alonipokea kule Uarabuni ikabidi amlipe huyu dada anayerudi Tanzania hela yake ya udalali. Basi akawa amemlipa pale, na mimi nikaa na hofu sana, kwa sababu yeye ndo nilikuwa nimemzoea, sio huyo ambaye amenipokea ambaye simfahamu. Basi yeye tukaachana pale uwanja wa ndege, mimi nikachukuliwa na yule dada nikapanda gari tukaenda mpaka kwenye hiyo nyumba.
Dada ambaye ulikutana naye kule Uarabuni ambaye amemlipa huyu dada wa Tanzania sasa ambaye mmezoeana akakutafutia hiyo kazi, yeye alikuwa ni Mwarabu, Mswahili au ni mtu wa mahali gani?
Alikuwa ni Mwarabu. Basi tulivyoingia mle ndani nikapewa mavazi ya kule, nimeoga nikabadilisha, nikapewa
Mavazi gani walikupa?
Mavazi ya kule Ni mavazi tu mazuri marefu mpaka chini, wanaita baibui. Lakini mabaibui yao ni mazuri, yana urembo, yamerembwa. Basi nikaa nimepewa, nikapewa na viatu, nikapewa na nikabu ya kuvaa usoni. Basi baada ya hapo nikakuta watu, kwanza nilivyoingia mle ndani nikakuta kuna watu ni wengi sana, wasichana ni wengi sana, wadada wengine Nigeria, wengine South Africa, yani ni wengi. Nikajiuliza ina maana wote wanafanya kazi humu ndani? Basi kufikiria sana, mimi nikajijali mwenyewe kwanza, mimi nipate kazi yangu ilionileta huku ambayo itakayonipa maendeleo. Basi tukawa tumepewa chakula tukala. Baada ya kula sasa tukawa tumepumzika pale. Baadaye tukawa tunaona magari sasa, magari ya hela yanaingia pale, yani ni magari mazuri yani kama hao wanayotumia kina Diamond, kina Harmonize, Noise, yani ni nyingi zikawa zimeingia mle ndani. Baada ya kuingia mle ndani, sisi kwanza tulikuwa tunachungulia dirishani, tukaona sasa ni wazee wanashuka kwenye hayo magari yao wakiwa wamefunga viremba kichwani na wenyewe pia wakiwa wamevaa wamependeza. Basi yule dada akawa amewapokea, wakawa wameingia ndani, wakawa wamekaa. Sisi tulikuwa juu gorofani. Basi akatushusha chini. Baada ya kutushusha chini,
Mlikuwa wangapi labda au ilikuwa vipi?
juu ndio tulikuwa wengi, ni kama watu 50. Ehe.
Wa watu yani wa mataifa yepi labda? Kwa hiyo wote nyinyi mlikuwa ni wadada ambao mmekusanywa kwenda kufanya kazi hizo.
Ehe. Watanzania tulikuwa wengi sana, wa Afrika na Nigeria walikuwa ni wengi, South Africa pia nao walikuwa ni wengi. Basi tukashushwa pale chini, wale wazee wakaambiwa kwamba kila mtu achague anayemtaka. Basi mi kwa matarajio yangu, kwa sababu nilitoka huku kwamba nimeshapewa direction ya kule, ukiolewa ndo unakuwa umetoboa. Basi kwa malengo yangu mimi nikasema hapa nimeshatoboa kama nitachaguliwa. Basi kila mmoja akawa anachagua na mimi mmoja wapo nikawa nimechaguliwa na mzee mmoja kati yao. Basi pale akanichukua tukatoka nje. Tulivyotoka nje tukaingia kwenye gari lake tukaenda kwake. Tulipofika mpaka kwake, nyumba kweli ni nzuri sana. Yaani nyumba ni nzuri, ghorofa sijui tatu. Yaani ni nzuri sana ile nyumba. Mazingira pia yalinishangaza sana, yani mazingira ni mazuri. Basi nikawa nimepewa tena mavazi mengine kule, nikaoga, nikapewa na chakula, nikawa nimekula. Bahati nzuri jioni ilikuwa ishafika, kwa hiyo nikaonyeshwa chumba changu, nikaweza kujipumzisha. Asubuhi nikaja kuamshwa. Amka, nimeamka, nikajisafisha, nikavaa tena nguo zangu nzuri. Nikawa sasa yule dada akaniambia kwamba kuna mtu kaja. Nikawa nimeamshwa chumbani, nikajisafisha, nikavaa vizuri, nikatoka sebleni. Nilipofika sebleni, nikawa nafanyiwa utambulisho. Nikakuta kuna wafanyakazi sita, wa kiume wawili ambao mmoja wa getini na mwingine kukatakata garden kuweka sawa. Na wale wanne sasa walikuwa ni wa ndani. Basi nikawa nimetambulishwa pale. Nikaambiwa hawa ni wa ndani, hawa ni wa nje, na wewe utakuwa ni wa ndani, utakuwa ni watano.
Wale wasichana walikuwa hawajui yani Kiingereza. Kwa hiyo mimi ndo nikaa kama mkalimani wao. Kila kitu kinachofanyika inabidi kipitie kwangu, ndipo wao niwape maelekezo ya kufanya. Kama bosi anahitaji chai ichanganywe na nini, mimi ndo inabidi niende nikasikilize, niwaletee ripoti. Basi nikawa nimefanya hiyo kazi ya ndani miezi 3. Tofauti kabisa na makubaliano tuliyokubaliana na yule dada wa mwanzo nilipokuwa natoka huko Tanzania. Basi
Makubaliano na dada ilikuwa ni yepi labda?
Makubaliano, yeye aliniambia kwamba nikija kuolewa yani nitakuwa nimetoboa. Basi na mimi nikakubali, nikasema sawa, nitaenda kuolewa. Hii ni kwa sababu nataka maisha yangu yawe juu na mimi nionekane nina maisha. Basi hivyo fika kule ndo nikakuta mambo kama hayo, lakini nikajipa moyo nikasemaje, labda wananipima kama ninaweza kazi, ndipo nikabidhiwe huyo mume, lakini ngoja nijipe moyo kwanza nifanye. Kwa sasa ile nyumba ilikuwa na sebule kubwa sana. Sebule zilikuwa ni 3. Chini tiles yani ni kama vioo, ambapo mimi nilishangaa sana. Sijawahi kuona Tanzania kwenye majumba, sijawahi kuona tiles kama ile. Ndo nikaenda kuikuta huko. Basi nikaendelea na majukumu yangu, nikafanya hiyo miezi 3. Nikaa najiuliza miezi 3 mbona imepita, lakini sioni chochote kinachoendelea. Basi nikawa nimelipwa mshahara wangu. Kingine pia yule mzee alikuwa ana wake 3 na watoto wa kike 2. Kwa hiyo sasa wale wake zake walikuwa yani ni kama wanatupiana mpira kwamba hawezi kushika vyombo, huyu anasema hawezi kufanya hiki. Kwa hiyo ndo maana tukaletwa wale wafanya kazi. Basi nilivyokuwa mwaminifu, baadaye nikaongezewa majukumu baada ya hiyo miezi 3. Nilivyolipwa mshahara pia nikaambiwa kwamba tunakuongezea jukumu lingine. Jukumu lenyewe ni kama kutandika kitanda, yani vitanda vya wake zake wote, na kuchukua zile nguo za yule mume wao, sasa yule bosi wa kiume, nguo zake za ndani. Nikawa ninafua.
Ulikuwa unafua kwa mkono au kulikuwa kuna mashine?
Nilikuwa nafua na mashine. Nguo zake na za wake zake na za kwake za ndani nikawa ninafua. Basi nikaambiwa kwamba utatandika na vitanda. Nikawa natandika na vitanda vya wake zake wote 3. Kweli nikaendelea na ile kazi. Sasa ile bosi siku moja akaniita akaniambia, nimeona utendaji wako wa kazi ni mzuri, kwa hiyo nilikuwa natafuta mtu wa kunifanyia massage, sijui utaweza. Nikamwambia sijajua, lakini nitajaribu. Basi akaniambia sawa, basi tutaanza kesho. Ile kesho yake ilipofika kweli akalala kwenye hiyo sehemu ya kumfanyia massage. Kama mnavyojua, yani mtu ukiwa unamfanyia massage anakuwa ni amevaa chini tu, huku juu yuko wazi. Basi nikawa namfanyia massage kila siku, ikawa ndo kazi yangu. Akaniambia kwamba nitakuongezea mshahara. Basi nikaendelea na ile kazi nikafanya. Basi siku moja nikiwa namfanyia massage akanani, nilivyokuwa namfanyia massage baadaye akageuka. Alivyogeuka akatoa sasa ile taulo, akabaki kama alivyozaliwa.
Nikastuka, nikawa nimegeukia pembeni. Akaniambia kwamba Fatma, kwa nini unageukia pembeni? Nikamwambia hapana bosi, nguo imekuvuka hiyo, nimeangalia pembeni ili ujistiri. Akaniambia hapana, sio kwamba nguo imetoka makusudi. Yaani nguo imedondoka bahati mbaya, nimeitoa makusudi. Nikamwambia kwa nini bosi? Akaniambia kwamba nimeona utendaji wako wa kazi kwenye mikono ni mzuri. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji unifanyie masaji ya huku. Nikamwambia bosi, inawezekanaje? Mi siwezi. Moyoni mwangu nikasema au ndo vipimo vishakamilika, ndo nataka niolewe niwe mke wa nne. Basi
Uliposema huku hapo kidogo unaweza ukawa umewaacha baadhi ya watu.
yani namaanisha huku sehemu ya siri. Nikamwambia sasa bosi, inawezekanaje? Akaniambia inawezekana. Nikamwambia hiyo mbona ni ngumu? Akaniambia hapana, usiogope. Nikamwambia kwa sababu kuna kamera kila mahali. Sasa mimi nikija kuonekana kwenye kamera na hao wake zako walivyo mabouncer vile, si watanishambulia? Akasema hapana, kwa sababu hamna mtu anayeendaga kuangalia nani, kufuta kamera, video zile za kamera. Nikamwambia kwanza, nikakimbia nikaingia chooni kwanza kupumua, maana sikutegemea. Lakini nikajifikiria labda ndo nilikuwa napimwa, labda ndo wakati wangu, labda nataka niolewe, lakini mbona imekuja kwa staili hii? Basi baadaye nikatoka kule bafuni, nikaja, akaniambia kwamba mimi nitakuongezea mshahara, nitakuwa nakulipa tofauti na mshahara wako wa kazi za ndani, nitakulipa kama mimi tu. Nikajiuliza sana, nikasema kwa sababu nimekuja kutafuta na tangia natoka nyumbani lengo ni kuja kuolewa, japokuwa mume humjui. Sasa hili kwa nini linishinde? Nikasema sawa, ngoja tu nifanye. Kweli nikarudi pale, akamaliza haja zake, aka ametoka. Alivyotoka,
Kwenye ukisema kwamba amemaliza haja zake hapo, labda ungekutufafanulia vizuri, yani kwenye kutoka kwenye massage mpaka kumaliza haja zake.
yani yeye alitaka masaji ya huku chini, kwa hiyo na mimi nikampatia, nikamfanyia ile masaji aliyokuwa anaitaka. Alipomaliza haja zake, basi pale tukamalizana, yeye akaondoka, mimi nikaendelea na kazi zangu zingine. Lakini sasa ilipofika jioni, akawa ameniletea zawadi. Hiyo zawadi ni dola 800, ni sawa sawa na 1,700,000 kwa hela ya Kitanzania. Basi nikaendelea na kesho pia naendelea kumfanyia masaji.
Sasa hapo kwenye swala la kesho yake labda massage ulikuwa unamfanyia ni ile ile kama yale alivyokuwa anataka kwamba ya mwili na sehemu zake za siri, au ilimlishia mwilini tu?
Niliendelea tu kumfanyia masaji ya mwili pia na ya huko chini alikokuwa anahitaji mwenyewe. Kwa hiyo niliendelea, hapakuwa na ugumu kwa sababu hela aliyokuwa ananilipa kama hiyo, sikuona ugumu wowote kufanya ile kazi. Kwa hiyo niliendelea kama wiki moja kufanya ile kazi ya masaji.
Kila siku mkiwa ukishamaliza anakulipa jioni.
Ya kila siku nikimaliza tu jioni ananiletea mpunga wangu naweka. Kwa hiyo kwa wiki moja nimetengeneza kama.